Ikiwa leo tarehe 2 mwezi wa kwanza, ndo kwanza kabisa tunaanza mwaka huu wa 2025. Kuna baadhi ya watu wameanza vizuri kabisa, lakini kuna wengine wameanza vibaya. Na moja kwa moja hapa namuongelea Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady. Unajua kuna kipindi ambacho ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi hapa Zari pamoja na Tanasha walikuwa vizuri kabisa, na kuna siku moja ambayo Zari alitushangaza haswa akionyesha anaongea video call na Tanasha Donna, na hii ilikuwa ni nzuri zaidi kwa sababu kulikuwa kuna muunganiko wa familia ya msanii Diamond Platnumz, Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady. Na unakumbuka vizuri kabisa kipindi kile Diamond Platnumz alifanya kwamba watoto wake wakutane kwa pamoja na maisha yaendelee kuwa vizuri kabisa, na hiyo ilikuwa ni 2022, lakini pia 2023 na 2024 mwanzoni kabisa. Lakini this time kuna mabadiliko ambayo yametokea na watu wengi wanasema jambo hili limekaje? Siku ya juzi Diamond Platnumz amepokea wageni, amepokea watoto wake wa Zari the Boss Lady wamekuja Tanzania. Sasa sisi wa Tanzania tukahisi labda pengine na Naseeb Junior mtoto wa Tanasha Donna pia ataweza kuja hapa Tanzania. Na unajua hajaja muda mrefu, kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili pale hajaja tena Tanzania. Hivyo tukawa tunamsubiri kwa hamu sana, lakini tumekaa kwa muda mrefu na baadaye tumegundua kwamba sasa hivi wamekuja watoto wa Zari peke yake hapa Tanzania. Hivyo kuna maswali mbalimbali ambayo Tanzania tukaanza kujiuliza kwamba pengine kuna ugomvi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, na hiyo imepelekea Tanasha kumkatalia mtoto wake kuja kujumuika na watoto wa Zari the Boss Lady. Hilo ni jambo ambalo tumelihisi, lakini baadaye kuna jambo ambalo Tanasha Donna amelipost kupitia Instagram baada ya kuona video mbalimbali za watoto wa Zari nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hili jambo moja kwa moja lilimuumiza sana Tanasha Donna, na kuna emoji mbalimbali ambazo ameziposti, na ukiangalia vizuri hizi emoji ni kama ni mtu mwenye hasira na mtu ambaye haamini kile kitu ambacho anakiona huko Instagram. Basi moja kwa moja baada ya hizo emoji wa Tanzania tukahisi kwamba pengine kuna tatizo kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna, na ndio maana sasa hivi Tanasha hajakubali kabisa mtoto wake aweze kujumuika na watoto wa Zari the Boss Lady. Sasa moja kwa moja jambo hili limekaaje kwako? Kuna sehemu moja hapo utaminya ili neno limeandikwa subscribe, na pembeni hapo kuna alama ya kengele utabofya ili kupata habari mbalimbali. Nikushukuru sana, uwe na siku njema.